Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo basi, karibu tupate kuendelea kwa pamoja. Happy new week, happy new month. Mungu ni mwema. Tarehe 2 leo tumshukuru Bwana ametuongoza. Sijui na hali gani Mungu amekuwa mwaminifu, naamini kwamba amekuwa mwaminifu kwako na ametulinda. Hivyo basi tuna sababu zote za kumwambia Bwana asante. Regardless of what you're going through, I decree and declare victory in your life in Jesus name. And above all, katika mwezi huu mpya na kutangazia kuzaliwa kwa vitu vipya. Ni mwezi wa 9 ambapo mama hupata ujauzito na mwezi wa 9, akimaliza miezi 9 anajifungua mwana. Kwa hivyo naweka huu mwezi wa 9 kitambo ende kamilika, kuna vitu vinazaliwa ndani mwako, kuna baraka unapata mpya, unafungua biashara mpya, unafungua huduma, unapata promotion, unainuliwa kiukulima na kadhalika. Kuna idea unapata mpya inazaliwa ndani mwako na unapata yenye itakufanya ufaulu maishani. Kuna hiyo breakthrough ambayo umekuwa ukingojea, idea inakuja this month kwa jina la Yesu Kristo. May that be your portion this morning, kwamba Mungu anakupa breakthrough kwa jina la Yesu Kristo. Baba, natangazia mwezi huu wa 9 kwamba baraka zote ambazo Bwana amekusudia Mungu zinaenda kutimia. Baba, ndoto ambazo tumekuwa tukiota, wale ambao tumeota tukiwa kwenye ndoa, wale ambao tumeota tukipata magari, wale ambao tumeota tukifungua huduma, wale ambao tumeota tukifanikiwa maishani, tukijenga nyumba zetu, tukifanya vyote vile ambavyo umekusudia Bwana, inaenda kutimia. Tukishinda kesi kotini, Bwana, inaenda kutimia mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akutende wema, na chochote kile ambacho Bwana alikuwa amekupa ndoto yake, kile ambacho alikuwa amekusudia kwa maisha yako kinaenda kutimia katika mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo. Mwezi wa 9 na kutabiria kwamba baraka zote ambazo Mungu amekusudia na chochote kile ambacho Bwana amepanga kwa ajili yetu, maana maandiko yanasema kwamba ana mawazo mazuri juu yetu. Wacha hayo mawazo mazuri yakatimie kwetu, kwa kazi zetu, kwa ndoa zetu, kwa taifa letu, kwa kanisa na kwa dunia kwa ujumla, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia tarehe mosi, which is yesterday, hadi tarehe 30 ya mwezi huu, tutatangaza baraka za Bwana. Kuingia kwetu, kuondoka kwetu kumebarikiwa, na shughuli zetu zote zimebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naam. Hivyo ndivyo tunaanza siku, nimekusudia hivyo, lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Like, Mungu ni mwema. Kwa hivyo pote pale ulipo, Mungu akutende wema. Tunapozidi pale, mimi hapa ni Victor Mandala, ukipenda VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Na iwapo basi ndio wajiunga nasi mara ya kwanza, kuna nambari yangu ya simu ukitaka kuwasiliana nami, kusemezana nami pale, nambari yangu ya simu, ama unahitaji la maombi na kadhalika, namba ya simu iko hapo chini, ama nambari yenyewe ndio hii. Acha nikujuze tu ile ambayo unapata pale inapita kwa haraka ni 0722 24 39 49. Nambari ndio hii 0722 24 39 49. Kwa hiyo ndio nambari ya simu pale. Make sure umesemezana nami pale, umetuma ujumbe WhatsApp na kadhalika. Mungu akutende wema. Na vile vile pia waweza semezana nami pale, hakikisha kwamba chini ya video hii kuna comment section, unaandika pale. Lakini kumbuka pia number one thing ni kusubscribe. Become a friend hapo kwenye mtandao. Hapo chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, ndio uta sign in na Gmail account yako. Alafu hapa kando hakikisha kwamba umeclick notification bell kwa hapa kando, copy the link hapa and share, niweke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nasema subscribe. Haya. Hii leo basi ikiwa tunaanza mwezi, kuna neno ambalo Bwana ameweka moyoni mwangu ambalo nahisi basi tuweze kushiriki kwa pamoja. Naam. Kitabu cha Samueli wa kwanza, 1 Samuel chapter 14, niruhusu tusome verse 4, 5 and 6. 1 Samuel chapter 14 mstari wake wa 4, wa 5 na 6. Mistari mitatu tu ambapo basi Biblia inasema hivi verse 4. Verse 4. Kwenye kipito ambako Yonathani alipaswa apite ili afike kwenye ngome ya Wafilisti, kulikuwa na miamba miwili iliyochongoka upande huu na upande mwingine. Mwamba mmoja uliitwa Bosesi na mwingine uliitwa Sene. Bosesi inakaa kama kijina kikisie. Okay. Victor, acha uchokozi. Naam, kwa hivyo mwamba mmoja uliitwa Bosesi, mwingine uliitwa Sene. Naam, mstari wa 5. Mwamba mmoja ulikuwa kaskazini mwa mji wa Mikmashi na mwingine ulikuwa kusini mkabala wa mji wa Gibea. Mstari wa 6. Yonathani akamwambia yule kijana aliyembebea silaha, njoo twende upande wa pili kwenye ile ngome ya hawa watu wasiotahiriwa, huenda Mwenyezi Mungu akatusaidia, Maana Mwenyezi Mungu haokoi kwa kuegemea wingi au uchache. Yaani Mungu haokoi kuegemea kwa wingi au uchache. Unajua sema kwamba kuna kwa Kiingereza sema vipi? Utapata kutambua kwamba God anaokoa whether by many or by few. Kuna tafsiri ambazo zinawekwa hivyo, kwa wengi au wachache Mungu anaweza. Yani in short ni kwamba Mungu hategemei idadi ya watu ili aokoe. Na kwa mwezi huu ningependa sote kwa pamoja tupate kutafakari hivi kwamba Mungu haokoi kwa wingi wa watu. Unaweza ukafika mahali, unaweza ukafika mahali ambapo waonekana kwamba uko peke yako, waonekana kwamba watu wengine wote wako upande ule mwingine, wewe uko upande huu. Unahisi kwamba Mungu ako upande huo, unahisi kwamba Mungu ananielekeza this is the right thing to do. Please usifuate walio wengi. Wanasema Waswahili kwamba wengi wape na wachache je wanyime. Kumaanisha ndio hao ni Waswahili, lakini wewe si Mungu. Mungu hafuati Waswahili. Mungu ni Mungu. Unaweza ukawa peke yako, lakini Mungu akajitokeza kwako kwa njia ambayo ni kuu. Wakumbuka miungu ya Baali, wakati mtumishi wa Mungu ako huku, nabii anasema haya, ombeni. Na unajua kuna watu wamejipanga hivi, wako wanaabudu miungu ya Baali, alafu naye ameweka msimamo anaabudu Mungu aliye wa kweli, alafu anamwambia hapana. Wakaweka ishara moja na Mungu akajidhihirisha kwa Mungu. Mungu does not go with many. Si lazima kanisa ikuwe imejaa watu 10,000 ndiposa ujue Mungu yuko pale. Na si kwamba kanisa ikuwe na mtu mmoja ndio ujue kuna Mungu pale. Inaweza ikawa na watu 10,000 na kuna Mungu pale ama hayuko. Inaweza ikawa na watu 100 nina Mungu ama hawapo, hayupo. Kwa hivyo basi Mungu haangalii wingi. Kwa hivyo basi kuna mtu ambaye, nahisi kuzungumzia mtu asubuhi ya leo, mtu ambaye ulikuwa unafika mahali kuna kitu unataka kufanya, lakini unaanza kuangalia upingamizi umekuwa mwingi, ama ukiangalia watu wengi wako pande ile nyingine, si pande yenye huko. Kwa hivyo ukiangalia kidogo unaanza kuona kuna venye ni kama niko peke yangu, kuna watu wengi wananipinga, upingamizi umekuwa mwingi, kuna venye kama idea ambayo niko nayo ni kama unahisi ndani mwako kwamba ni Mungu amekupa hiyo idea, lakini unaona kuna kirende ya watu iko kule kwingine. Lisikupe uoga, mwamini tu Mungu, mwamini Mungu. Hafanyi kazi na wingi wa watu. Kuna vitu vingi ambavyo mara nyingi tuangalia vile ambavyo wind inaenda, kule ambako watu wako wengi. Mwezi huu na wakati kuanzia sasa hivi ninapozungumza nawe, usifuate wingi, usifuate watu, wingi wa watu I mean. Maana Mungu anaweza akaokoa kwa wingi ama uchache wa watu. Hiyo haimjalishi. Regardless of wingi au uchache, Mungu anaweza akakuokoa. Mungu anaweza kuingilia kati. Mungu anaweza akakupigania. Napoangalia katika maisha Yusufu, kwa familia kina Yusufu, sijui kwa nini napenda kutoa mfano wa Yusufu. Ni sawa, hiyo ndio inakuja tu sana. Naam, Yusufu hata Ijumaa nakumbuka nitoa mfano wa Yusufu. Si hapo tumesoma, lakini nikiangalia maisha ya Yusufu, alifika mahali akaota ndoto. Ndoto Mungu anamwelekeza, siku moja utakuwa hivi na hivi na hivi, ikawa inamuonyesha ukuu wa siku zijazo. Ndugu zake wote waliobaki, 10 brothers, ni 11 brothers or so, wakafika mahali wakakuwa kinyume na yeye. Wale wako wengi mpaka ikafika wakati ambapo mpaka baba akasema, you mean, kumaanisha kwamba anaona wewe umekuja sana, that is too much. Unamaanisha kwamba hata sisi wazazi wako watakuinamia? Hapana, that is impossible. Kwa hivyo basi walifika mahali familia nzima ikawa iko na makubaliano same. Yusuf akabaki peke yake. Yusuf akaenda, ndugu zake waliozaliwa naye wakamuuza, kumaanisha kwamba walikuwa wengi, amebaki peke yake. So hata angetaka kufight angetoboa. Mwangalie Yusufu ameingia katika nyumba ya Potifa. Nataka tuone tu. Amefika mahali ambapo mke wa Potifa ana nia fulani, Yusufu amekataa. Alipokataa, mke wake akaenda mke wa Potifa akaambia Potifa ambaye ni mume wake. Wakaungana wawili against Yusufu mmoja. Huyu mmoja tu. Kwa hiyo basi napoangalia Yusufu akabaki peke yake against hao wawili. Na hao wawili wako so influential. Hao ndio wamemwajiri kazi tuseme. Hao ndio wanaishi, hao ndio wadosi wake. So hana sauti pale. Lakini Mungu alimtendea Yusufu. Si kwa sababu Yusufu alikuwa so influential, si kwa sababu Yusufu alikuwa mkubwa, si kwa sababu Yusufu alikuwa na pesa, si kwa sababu Yusufu alikuwa na backing ya watu wengi. Mungu alimtendea tu. Nawe asubuhi ya leo nahisi kuambia kwamba haijalishi, unaweza kuwa uko na godfather ama hauna. Unaweza kuwa una pesa ama hauna. Unaweza kuwa una experience excess ama hauna. Mungu anaweza akakutendea Regardless of. Kwa hivyo haijalishi ni kipi ambacho ataka. Waweza kuwa una papers ama hauna. Wengine wako na papers kuliko. Kazi hizi ambazo tutafanya, niko hapa, natume mfano niko hapa, wewe uko pale ambapo upo. Lakini utapata kwamba it is not because you are the person who scored highest at your times in the whole country ndio uweze kupata kazi na yule mwingine hana. Do you know kuna watu ambao wameajiriwa kazi, mtu ambaye ako na degree ameajiriwa kazi na mtu ambaye ako na diploma. Mtu ambaye anajua kuongea Kiingereza vizuri ameajiriwa kazi na mtu ambaye hata hajui ku construct sentence vizuri kwa Kiingereza. Naam, si kwa sababu ya vile vitu ambavyo navyo. Kila ambacho nakuonyesha ni kwamba Mungu anaweza akaokoa kwa wingi ama kwa uchache. Mchungaji, umekuwa pale umevunjika moyo, kanisa lako halikui lina watu wachache. Kukuwa na watu wachache au watu wengi si kumaanisha ndio kipimo cha wingi wa Roho Mtakatifu ambaye ako pale. Hapana. Simaanishi kwamba kuwe na wachache, simaanishi kuwe na wengi. Wale Mungu amekupa, just be faithful with what God has given you. Useme kwamba mimi sitaki wengi, wengi nataka kuwa wachache ndio. No, kuwa na wachache sio ndio kumaanisha kwamba ndio kipimo, hapana. Kuwa na wengi sio kipimo, hapana. Naam, kuna mtu mmoja alisema, ai, nikipata utajiri sana, nikipata pesa sana, nitafanya nini? Mungu nitapotea. Kwa hivyo Mungu nisaidie nisipate pesa nyingi. Hey, kuna watu pia hawana pesa lakini bado wanapotea. Kwa sababu hana pesa mpaka anafika mahali anaiba. Anakuwa mfisadi kwa sababu hana. Na mwingine kwa sababu ako nazo nyingi ndiye anaamua kuhongana, have his way or her way. Kwa hivyo basi either way unaweza ukapotea, either way unaweza ukasimama. Lakini kile ambacho namaanisha pale ni kwamba, na kutolea mfano huu ndio upate kuelewa vizuri kwamba Mungu haenendi na multitude of people. Haenendi na uchache au wingi wa watu. Mungu hutenda. Kwa hivyo popote pale ulipo, jitie nguvu, jitie hamna, yani jitie bashasha, jua kwamba wewe unaweza, maana aliye ndani mwako ni mkuu. Kwa hivyo usije ukavunjika moyo kivyovyote vile, maana tunaye Mungu ambaye hata kama unaonekana kuwa na uchache wa fedha, uchache wa influence, Mungu anaweza akabadilisha mambo. Labda unataka kuwania kitu chochote cha kisiasa, unataka usiangalie kushoto kulia, mtazamie Kristo, maana yeye haangalii uchache wala wingi. Yeye anaweza akatenda in whatever circumstances. So nahisi kuambia asubuhi ya leo kwamba regardless of what, mtumainie tu Mungu, mwamini Mungu. Yonathani alifika mahali, nikisoma mstari huu unapomalizia mstari wake wa mwisho, pale ambapo mstari wa 6, Yonathani akamwambia yule kijana aliyembebea silaha, njoo twende upande wa pili kwenye ile ngome ya hawa watu wasiotahiriwa, huenda Mwenyezi Mungu akatusaidia, maana Mwenyezi Mungu haokoi kwa kutegemea wingi au uchache wa watu. You might be alone, but Mungu akupe ushindi. You might be many, but Mungu awape ushindi. Kwa hivyo Mungu hategemei uchache au wingi, bali ana uwezo wa kuokoa. Sijui nazungumza nani ambao unasema Victor, watu siku hizi wote wamejichanganya. Unapata mpaka watumishi, mtu anasema watumishi wa Mungu wako hapa, wanabadilisha wake, wako na mipango ya kando. Haimaanishi kwamba kwa sababu wanafanya hivyo that is right. Ukijua kilicho sawa, but hata kama utabaki peke yako, kile ambacho niko sure ni kwamba si wewe peke yako. Mungu amejitengea walio wake. Mungu anajua, Mungu anajipenda pia, anajitengea walio wake. Kwa hivyo haizi acha. Kwa hivyo nawe pia, kwa sababu wengine wote ambao uko nao wanafanya kile ambacho wanafanya, nawe pia usifanye hivyo, kwa sababu usicompromise kwa sababu ati wengine wote wanafanya. Don't just follow the multitude. Follow what God is leading you to do. Simama na ukweli. Na Mungu huyu ambaye anaona kwa siri atakujibu kwa wazi. Simama na ukweli. Sijui nazungumzia nani asubuhi ya leo, lakini nahisi kuambia kwamba usikate tamaa na usikome, usizimie katika kutenda mema. Endelea kutenda mema. Asema kizazi cha sasa au kizazi ama kizazi, acha nayo. Fanya kile Mungu ambaye anakusudia na bila shaka utapata kufaulu. Mungu akutende wema mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, na nashukuru. Kile ambacho namalizia tu kwa kusema ni kwamba Mungu wetu haokoi kwa wingi au kwa uchache wa watu. Yaani kwa Kiingereza ni kwamba God does not work with multitude. You know, he can save whether by many or by few. God can save whether by many or by few. Labda kwa familia yenu wewe ndio umeokoka peke yako. Wasema pale Victor itakuwaje? Mwamini Mungu. Mungu ana uwezo wa kubadilisha familia nzima kupitia kwako wewe. Usione kwamba wewe ndio last born. Usione kwamba wewe ndio hauna pesa kwa familia. Usione kwamba wewe ndio hujasoma sana kwa familia yenu. Mungu anaweza kaokoa. Unaweza kuwa ni wewe peke yako, lakini anaweza kukutumia wewe kama point of contact kuokoa familia nzima. Usikate tamaa.
Iwe ni kwa kampuni ambako unafanya kazi, iwe ni kwa nyumba ambayo unaishi, kwa ploti, iwe ni kwa village ambako unakotoka. Watu wamepotelea kwa uchawi na uganga na nini. Mungu anaweza kukutumia wewe tu kubadilisha yote. Kwa hivyo usione kwamba wewe ni mdogo. Kuna Gideon akafika mahali akasema, ai, mimi ndio last, mimi ndio mdogo zaidi, jamii yetu ndio ndogo zaidi. Mungu anaweza kukutumia wewe kuokoa eneo nzima. Usikate tamaa. Endelea kumwamini tu yeye. Aliyekuita ni mwaminifu. Aliyetuita ni mwaminifu. VMM niruhusu nifike pale kwa ajili ya muda wetu. Tuadiane tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na katika yote, wapo ungependa tuombe kwa pamoja, tutiane moyo, tusemezane. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 2439 49. Na vile vile pia nikukumbushe kwamba hiyo ndio nambari pia ya kusupport huduma. Ukitaka kusupport huduma hii, feel free kwa nambari hiyo hiyo ambayo ni 0722 24 39 49. Yani 0722 2439 49. God bless you. Make sure hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini hapa ya video kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Kuna hii notification bell hapa kando, click pale na copy the link hapa juu na and share. Copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. God bless you. Make sure you subscribe. Sawa? God bless you. I love you all. Na katika yote, God can save by many or by few. Whichever way anaweza kaokoa. Kwa hivyo mtumainie akutende wema. Victor Mandala, subscribe na nasema bye bye.